Atea anaitwa Mama Amina. Okay. Mama Amina. Atea na malalamishi. Mimi na mme wangu tulielewana kwamba watoto wote tawanunulia tu simu wakati wanamaliza form 4. Mme wangu ametoka shuleni kumchukua mtoto wa form 2. Wakija nyumbani amemnunulia simu mpya. Inanikera. Nafikiri mmeelewa. Mama Amina analalamika walielewana na mme wake wale watoto wao watakuwa napewa tu simu wakimaliza form 4. Lakini mme alipoenda shuleni kuleta mtoto wa form 2, wamerudi na amemshamnunulia simu na hajamaliza form 4. Mama amekasirika. Sasa huyu ndo mshauri aje? Okay, unajua sitaki kuongea mbaya kumuuliza pesa ni yako, lakini mtoto ni wenu nyinyi wote, na kama mlikubaliana, mme ungeuliza mama, mwambie huu mtoto maybe ameperform vizuri, naona nimnunulie simu, ama kwa sababu hii na hii nafikiri nimnunulie simu. It is wrong kama mliketi pamoja mme na mke mkaelewana kuhusu watoto mkafanya maamuzi, alafu wewe unaenda against. Ina maana kesho kesho kutwa mama anaweza kaa amue, haya basi endelea. I think huyu mume alifanya makosa, angemshauri mama, angemhusisha mama. Nyinyi mnasemaje? Haya ni maoni yangu kama Atea.